Na chief wa Komarock ya kwamba hii barabara ni barabara ya kaunti, lakini hatuoni mahali inaenda kwa sababu iko chini ya power line. Sasa kwa ufupi, hawakukuja kutuambia ni nini na happen. Walikuja tu, tulipata siku moja goons wameingia hapa kama wamesimamiwa na chief wa Komarock, Chief Salome ndiye alisimamia hawa goons, wakakuja wakaanza kutufukuza na mawe. Walikuwa more than 50 goons, walikuwa armed na panga na chupa, walikuwa wanagongesha chupa chini hivi inavunjika, wanataka kupiga hata wa vijana na hata wamama. Hatukuweza kwa sababu tulikuwa watu hatuna nguvu, na kama chief mwenyewe alisema, haribuni, serikali imewasimamia mfanye chenye mnataka kufanya. So tukatoka na tukatoroka. Kwa ufupi, walikanyanga vitu nyingi sana, zingine ndio hizo unaona zimetapakaa all over hapa. Tingatinga ilikuwa inakanyanga juu, hatukupewa hata time ya kutoa, na miti zenye zimeharibiwa hapa ni more than tuseme over 30,000. Hata si 30,000, ni nyingi, ni nyingi sana. Walikanyanga bila kutuhurumia. Na wakati kulipobomolewa na tuko nyuma ya ukuta ya Mama Lucy, wakaanza kufanya kugawa viwanja. Hizi viwanja zimeuziwa wakubwa na waria, na naona saa hii wameanza kujenga, na hizi ndio structures zenye ziko hapa. So tulikuwa tunashindwa kwa sababu chief amesimamia na anasema tuko kwa power line. Huwezi tolewa kwa power line na mtu mwenye si wa Kenya Power arudi akuje agawe na auze. Walikuja wakakatakata miti, wanaingia mpaka huku ndani, mti yoyote wanaona kubwa wanakata. Sasa tunashindwa, serikali inasema watu wapande miti, nao ni wakuja kukata miti.
Yote na watu wanakata miti. Watu wengi wameuziwa hapa wakiendanga, wengine wanakuja wanauziwa wakiendanga. Unaona? Sasa ni ile tunatengeneza kazi, tunasikia trakta imeingia na watu kama hao vijana umesikia umeelezewa mapanga na machupa tuko.
Na